Sasa taarifa nyingine inayosema wananchi waliojenga na kufanya shughuli za kibinadamu katika msitu wa hifadhi wa Ukwiva uliopo katika kijiji cha Mlulu, kata ya Kisanga, katika wilaya ya Kilosa wametakiwa kuondoka ndani ya msitu huo ifikapo Septemba 25 mwaka huu. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe ametoa agizo hilo alipotembelea msitu huo na kuwataka wananchi hao kuondoka mara moja kwa ajili ya ustawi wa msitu huo ambao umekuwa ukichangia mvua kunyesha katika eneo hilo. Ripoti ya Praxeda Mtani na maelezo zaidi.
Endelea na juhudi zake za kuhakikisha inarejesha uoto wa asili katika maeneo mengi yakiwemo ya hifadhi za misitu, ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe ametembelea msitu wa Ukwiva uliopo katika wilaya ya Kilosa na kuwataka wavamizi wa msitu huo kuondoka mara moja.
Wale ambao bado wameng'ang'ania, Jumatatu shughuli, Jumatatu shughuli. Mazingira haya tuyatunze, kwa sababu mazingira yanatutunza sana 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 sana. Watendaji wa kata wote mfanye shughuli hiyo, mtoe elimu, mfanye mkutano kuelimisha wananchi mara kwa mara, kuwahimiza, lakini pia mchukue hatua pale ambapo inastahiki.
Kabla ya agizo hilo, meneja misitu wilaya ya Kilosa John Ulomi akatoa maelezo mafupi kwa mkuu wa mkoa juu ya msitu huo, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa Kesi Mkambara amewataka wananchi hao kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea na taratibu za kuwapatia maeneo mengine.
Na una vyanzo vingi vya maji ikiwemo vyanzo ambavyo vinavyojaza katika mito ya Ruaha na hatimaye mito mikubwa ya Rufiji. Aidha, msitu huu wa hifadhi una mito mingi ambayo imekuwa ikitumika na skimu nyingi za umwagiliaji kama Malolo, Kilangali, Lumuma, na vile vile vyanzo hivi vya maji vimekuwa vikitumika na wakazi wengi. Lakini vile vile tuna chanzo cha maji ambacho ndicho kinachozalisha umeme.
Kuna mashamba zaidi ya 10 yalifutwa na Mheshimiwa Rais mwezi uliopita, tulipata matangazo yakiwa ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Kwa hiyo kuna taratibu za kuweza kuendelea na kuwapatia wananchi maeneo. Kwa hiyo shamba lile ni miongoni mwa mashamba ambayo yanafanyiwa kazi ili kama itawezekana, Mheshimiwa Rais ataona inafaa kulingana na vielelezo vilivyopo, basi anaweza akafanya mengineyo ili wananchi waweze kupata maeneo.
Kwa upande wao wananchi nao wakazungumzia juu ya msitu huo.
Katika mazingira yetu tunayoambiwa hifadhi, kuna wawekezaji walikuwa wakiwekeza katika mazingira ya siku za nyuma. Baada ya kuondoka wawekezaji hao, wananchi wakaitwaa hiyo ardhi. Baada ya operation vijiji mwaka 74, idara ya misitu wakachukua yale maeneo na kuyatwaa kwa kuwa yakawa wazi. Sasa ndilo tatizo linatusumbua mpaka leo katika vitongoji vitatu katika kijiji hiki.
Kwa nini forest inakwenda kuingiza kwenye shamba za wananchi walikuwa wanalima kwanza, na Mngereza kulipima njia ya milima mpaka Kisanga kwenda kukua, lakini leo inaonekana kwenye mashamba ya watu wananchi wanaotaka kulima.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.